Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet na sasa ni wasaa wa mada ya siku. Kama nilivyokufahamisha kwamba leo tunaangazia makubaliano kati ya Tanzania na shirika la chakula duniani juu ya uuzaji wa mahindi nje ya nchi. Ukumbuke kwamba hivi karibuni Rais Dr. John Pombe Magufuli alishuhudia utiaji saini wa mkataba wa mauziano mahindi kati ya Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA na Shirika la Chakula Duniani WFP uliofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Na katika kuhakikisha basi kwa namna gani jambo hili limepokewa na wakulima, ninaye mkurugenzi wa sera na mipango Baraza la Kilimo Tanzania, Bwana Timothy Mbaga. Habari za asubuhi.
Nzuri kabisa.
Karibu sana.
Asante sana.
Vile vile naye Bwana Malembo Lucas. Hawa ni wataalamu wa kilimo. Malembo wanafanya vilimo vingi, mahindi, miogo, vitunguu, pilipili. Wao wanaposikia tu kuna fursa basi wanachangamkia.
Ndio.
Na sasa hivi tumeambiwa kuna fursa ya kilimo cha pilipili.
Cha pilipili.
Basi watu wanahamasika kulima pilipili bila kujua kwamba ni kampuni gani itakayonunua, basi kwa viwango gani, basi wanahamasika tu.
Kwa viwango gani?
Kwa hivyo mkataba huo basi ambao utasaidia kununua jumla ya tani 160,000 za chakula zenye thamani ya shilingi bilioni 132.2 zimetengwa hizo kwa ajili ya kuhakikisha basi tani hizo zinanunuliwa. Ni tani 36,000 zenye thamani ya shilingi bilioni 21 ndio ambazo zitanunuliwa kama takwimu ziko sawa sawa. Lakini ni mkurugenzi wa sera, jambo hili mmelipokeaje nyie kama wasimamizi wa wakulima?
Ya, asante sana ndugu mtangazaji, kwanza kwa kunialika hapa studio kwa ajili ya kuzungumzia masuala muhimu na mazuri kama haya. Labda kabla sijaanza kusema chochote, labda niseme ni Baraza la Kilimo ni kitu gani? Baraza la Kilimo ni taasisi binafsi. Maana wengi wakisikia baraza wanajua sasa hii itakuwa ni serikali. Ukisikia NEMC baraza, yani baraza wanafikiri ni serikali. Lakini Baraza la Kilimo ni taasisi binafsi ambayo inaunganisha vyama mbalimbali vya wakulima, wafugaji, na wasindikaji na kadhalika. Sasa hawa wakiungana ndio wafanya Baraza la Kilimo. Ukisikia kwa mfano watu wanasindika alizeti, wana chama chao. Kile chama ni mwanachama wa ACT. Ukisikia watu wanalima mboga mboga, wana chama chao Tanzania nzima, wana chama kizima, kile wanachama. Ukisikia watu wanavua samaki, wana umoja wao wavuvi Tanzania, wale wana ule umoja ni wanachama. Ukisikia vyama vya ushirika, ile apex kubwa ile ya vyama vya ushirika ni wanachama wa ACT. Kwa hiyo ukisikia, yani, kwa hiyo sisi ni taasisi kilele, ndio maana tunaita baraza. Kwa hivyo vyama mbalimbali vya wakulima, wafugaji, wavuvi kwa nchi nzima vinapotengeneza zile organization zao zinakuwa ni wanachama. Sasa kwa maana hiyo tuna wanachama 177 vyama mbalimbali pamoja na makampuni pia na taasisi mbalimbali za kibenki, NMB na mashirika mbalimbali ya utafiti na taasisi mbalimbali. Sasa hao kwa ujumla wake ndio wanatengeneza Baraza la Kilimo. Na kwa ukubwa wetu huu sasa hivi tunawakilisha karibia wakulima milioni 4.5 individuals. Yani ukienda sasa kama ni wanachama labda wa mboga mboga, ukienda sasa kile chama chao ni wanachama wa ACT, lakini kina watu wangapi ndani yake? Ukichanganya kwa jumla utakuta kuna watu kama milioni 4.5. Kwa hiyo
Watu milioni 4.5 ambao ni wanachama wenu.
kama ni indirect sasa.
Sasa katika hawa ambao wanafanya shughuli za kilimo, taarifa hizi za mkataba huu ambao serikali imeingia wamezipokeaje?
Kwa ujumla watu wamepokea sana hizi taarifa kwa shangwe kubwa sana. Na kwa kweli hata jana niliongea na huyu mkurugenzi mkuu wa NFRA kumpongeza kwamba kweli wamefanya jambo jema kwa sababu limekuja kwa muda mwafaka ambapo kulikuwa na kilio kikubwa sana. Kumbuka kwenye miezi kama miwili mitatu gunia moja la mahindi pale Songea lilikuwa linauzwa kwa shilingi 15,000. Sasa 15,000 hata 20 ilikuwa haijafika. Kwa hiyo lakini sasa hivi wamepata huo mkataba na wamefurahia sana kwa kweli. Na tulikuwa tunafikiri kwamba pengine kuna jambo moja ambalo ni la muhimu kabisa.
Hii ni biashara na ina ushindani. Tulikuwa tunaomba wakulima kwa sababu sasa hivi wamepewa kama ulivyosema ni sahihi kabisa around tani 36. Lakini WFP wana mpango wa kununua mahindi mengi sana kwa kadri watakavyokuwa wanahitaji. Sasa ni lazima sasa wakulima wetu wajifunze kuhakikisha kwamba mahindi haya yanakuwa bora, yanakuwa masafi, kwa sababu ni hela zinatoka. Hawa sasa hivi bei wanaonunulia sasa hivi ni karibia mara mbili ya bei ambayo walikuwa wanapata. Nilikuwa na mkurugenzi alikuwa ananiambia kwamba ni karibia shilingi 900 kwa kilo. Sasa fikiria kwamba gunia, unajua gunia unapoliuza hata kama ni shilingi 50,000, maana yake kilo hapo umeuza kwa shilingi 500. Hiyo ndio inakuwa bei ya juu kabisa kwenye hii nchi ya mahindi. Lakini tunafika tunaona kabisa bei inakuwa ni shilingi 200 kwa kilo. Gunia la kilo 100 linatoa shilingi 20,000. Sasa unafika mtu anapokupa shilingi 900 kutoka 200, ni jambo jema sana la kushukuru na litahamasisha sana ukulima. Sasa tulikuwa tunasema kwamba tulikuwa tunaomba ili tusipoteze hili soko. Ni lazima wakulima wetu wazingatie ubora. Mahindi yale lazima yakaushwe vizuri, mahindi yale lazima yafanywe grading, utoe magunzi, utoe mawe mawe, utoe, yani yawe mahindi clean maize, yani wasema kama mahindi tunayopokea kutoka Zambia. Hapo sasa hili soko tutalishika vizuri na kwa muda wote. Lakini kama tukiuza mahindi machafu machafu, mahindi yana fangasi, mahindi yana kuvu, kwa hiyo mwisho wa siku tutakuja kupoteza hili soko, alafu kulirudisha tena itakuwa kazi sana.
Soko litakuwa la muda, itakuwa kazi sasa.
Yeah.
Nashukuru mkurugenzi kwa utangulizi. Bwana Malembo, umemsikia mkurugenzi akisema kuhusiana na namna ambavyo soko lilivyokuwa na wakulima walivyoweza kupokea jambo hili kwa furaha, kwa sababu nakumbuka tulikuwa na tatizo hilo la soko la mahindi na wakulima walikuwa wakitaabika wakizani kwamba mahindi yanaozea kwenye magala.
Naam. Ndio. Naam. Soko. Magala.
Sasa unafikiri mkataba huu pamoja na kuwepo fursa hiyo ya kununuliwa mahindi yao, nafikiri tatizo la mahindi sasa, tatizo la soko kwa wakulima litakuwa limekwisha, kwa maana kwamba hawa watu wanaweza kununua mahindi yale ambayo yalikuwa na kwenye maghala.
Kwanza tupongeze, hii ni hatua kubwa na kimsingi hatuna budi kupongeza mkurugenzi lakini pia wadau wa sekta nzima ya kilimo. Huu mkataba utasaidia kwa sehemu kupunguza tatizo la wakulima wakauze wapi bidhaa zao. Lakini bado tunapaswa tufikirie kwa upya juu ya kuendelea kuwasaidia wakulima kupata masoko mengine makubwa. Kwa nini nasema hivyo? Ukiangalia msimu wa mwaka jana, takriban tani 970,000 zilizalishwa za mahindi. Lakini NFRA walitenga shilingi bilioni 15 kwa ajili ya kununua ya mahindi. Kimsingi ilikuwa ni pesa ndogo ukilinganisha na idadi ya mahindi. Sasa tumepata wadau wengine ambao watanunua tani 36,000. Lakini tafasiri yake ni nini? Bado kuna namba kubwa kwa kuchukulia tu msimu wa mwaka jana, hatujui msimu wa mwaka huu aidha uzalishaji utaongezeka. Kwa hiyo bado wizara inapaswa kufikiria, kuendelea kufikiria zaidi kama walivyofikiria leo kuingia mkataba huo. Lakini kuendelea kufikiria zaidi ni namna gani tutaendelea kutatua tatizo la soko. Na kitu kingine hapa nisisitize, kwenye masoko nadhani tungekuwa tunaondoa sana siasa. Kwa nini nasema hivyo? Ukichukua takwimu kwa sehemu kubwa, mkulima wa Tanzania anafanya kilimo kwa fedha zake mwenyewe. Na changamoto kubwa iko kwenye kuliotesha lile hindi mpaka likalete matokeo. Kuna gharama hapa, kuna mchakato hapa. Amejaribu kuongelea hapa mwenzangu, lakini bado pia tuna changamoto kubwa ya wakati wa uvunaji na kwenda kuhifadhi. Kuna upotevu hapa wa mahindi kwa sehemu kubwa. Sasa hiyo inamwasili nani? Hiyo inamwasili mkulima. Tuangalie namna gani tunaweza tukafungua mipaka yetu ya masoko kwa kuangalia. Mheshimiwa Rais amekuwa akisema hizi balozi tunawezaje kuzitumia kibiashara. Leo tunataka kwenda kwenye uchumi wa viwanda, uchumi wa kati. Kwa sehemu kubwa kabisa tunapaswa kufikiria malighafi tunazozalisha. Hiki kilimo cha mahindi kinachangia 20% kwenye pato ghafi la taifa. Na kinakadiriwa kuwa na wananchi ama wakulima milioni 4.5 ambao wanajishughulisha na kilimo cha mahindi. Maana yake unapoboresha sekta ya kilimo cha mahindi, Umeboresha 20% ya wananchi wa nchi hii, kwa sababu ndio sehemu ya watu ambao wanajishughulisha na kilimo moja kwa moja. Lakini changamoto zimekuwepo kubwa ni nini? Mkulima anaweza akalima kwa nguvu zake na fedha zake. Linapofikia swala la soko, anapangiwa wakati mwingine akauze wapi, ama asitoke hata nje ya wilaya yake na nje ya mkoa wake. Tumeiona hili mwaka jana kama si mwaka juzi. Tulikuwa na soko la Kenya. Kwa East Africa, sisi Tanzania soko letu kubwa miaka yote la mahindi kwa wakulima wa kawaida limekuwa likiwa Kenya. Lakini pengine kulingana na taarifa za serikali kuona hali yetu ya chakula, tulizuiliwa kwenda kuuza mahindi Kenya. Kenya wakawa wanahitaji, Kenya wakaenda Ethiopia, wakaingia makubaliano na Ethiopia. Sisi waziri wa kilimo amekuja kutangaza kwamba ruksa sasa hivi kuuza mahindi nje ya nchi.
Chelewa.
Tayari Kenya ambao walikuwa ni wadau wetu wakubwa wamepata nchi nyingine ambayo inaweza kulima. Sasa nini kinatokea? Tunamkomboa huyu mkulima, tunamsaidia huyu mkulima. Sasa tusifikirie tu kuuza mahindi pengine, tufikirie pia kuongeza thamani. Lakini si tu kuongeza thamani, haya mahindi tunayaona sisi tunahesabu tu kama chakula, lakini yana vitu vingi ambavyo tunaweza tukafanya.
Tutaendelea Bwana Malembo.
Naam.
Na naona tulikuwa umeanza vizuri na unatiririka huko kwenye mambo yako haya.
Naam.
Lakini nataka nifahamu tani ngapi ambazo zitakuwa zina upungufu kwa tani ambazo zimenunuliwa, kwa tani ambazo hawa wakala nani WFP ambazo wamekubaliana kuzinunua ni tani la 36,000.
WFP. Naam. F36.
Tani ngapi zitakuwa pungufu?
Sasa labda
Tuanze na mkurugenzi Tuanze na mkurugenzi afu Bwana Malembo.
Labda tuseme kwamba kama alivyosema mwenzangu, hiki kiasi ambacho tumepata kuuza kutoka kwenye WFP kwa uelewa wetu sisi kama Baraza la Kilimo ni kidogo sana kulinganisha na mahindi ambayo yaliyopo mwaka huu. Kwa hii miaka miwili mitatu hii nchi imekuwa ikizalisha chakula cha ziada kwa 124%. Kwa maana ya kwamba tunakuwa na reserve ya mahindi ambayo ni zaidi yanayotakiwa kuuzwa karibia tani milioni 1 kila mwaka tunakuwaga nazo almost kwa mahindi na kwenye mchele. Na ukiangalia sasa 30,000 na hiyo hicho kiasi tulichosema ni bado ni kidogo. Na ndio maana nilikuwa nasema huu ni mwanzo tu, lakini WFP wanaweza kanunua zaidi. Lakini nataka niungane naye kwamba WFP haiwezi kununua mahindi tani milioni 1 zote. Bado tunahitaji kupata masoko mengine na bado tunahitaji kutatua changamoto za masoko na za usindikaji. Kwa mfano tumeona hapa kwamba hasa, unajua it's very interesting bwana mtangazaji. Jana mimi nilienda kununua, mimi Mpare na kula makande. Nilikwenda
Magobe, magobe.
kununua kilo moja ya mahindi yale ambayo tayari yameshatengenezwa kwa ajili ya makande. Yani yameshakobolewa yale. Kilo moja shilingi 1000. The same wanauza unga wa dona, unga tu wa dona pia ni shilingi 1000, na unga uliokobolewa wa sembe ni shilingi 1000. Implication yake ni kwamba yule mkulima aliyoko kule Ruvuma aliuza gunia lake shilingi 15,000 mpaka 20,000. Lakini huyu mtu mwingine hapa katikati alichukua akaenda akalisaga tu kwa dona akapata 100,000. Unaweza kuona namna gani ambapo mkulima anaumia na mlaji anaumia. Kwa hiyo kuna haja hata wakulima nao kushiriki kwa njia moja au nyingine katika kuongeza thamani ya mazao wanaolima. Washiriki katika kuwekeza, wanunue hisa katika kuwekeza. Kwa mfano ukienda kwenye upande ule kwa mfano kwenye mpunga, kuna irrigation scheme ziko nzuri, zimepangwa vizuri, wakulima wako organized. Wahusike pia na wenyewe kufanya value addition, wakoboe na wenyewe wauze, kwa sababu hapa katikati kuna wafanyabiashara tu ambao hatukatai wafanyabiashara wawepo, lazima wawepo kwa ajili ya kufanya hiyo trading.
Ndio.
Lakini lazima tuangalie namna gani ambayo tunaweza kubalance na hata wakulima nao wakafaidika na kile ambacho, kwa sababu kama kilo moja yeye kauza shilingi 200, lakini wewe mlaji umeinunua kwa shilingi 1000, hii 800 hapa katikati inakwenda wapi? Haipati. Lakini kama wangekuwa na shirika katika mnunua thamani na wenyewe wanauza hivyo vitu. Kwa hiyo hili ni swala ambalo kama baraza tunalipigia kelele, nadhani litakuja kuanza kueleweka ili kusudi naweze. Lakini kwa ujumla kama ulivyouliza kwamba bado tunahitaji Trading system ya ndani ya nchi na nje ya mipaka yetu ifanye kazi, tusitegemee WFP peke yake. Bado tunahitaji kama alivyosema mwenzangu kuweka mazingira mazuri kiasi kwamba watu wetu waweze kuuza chakula chao Kongo, wauze Rwanda, wauze Burundi, wauze Kenya na Malawi, wapi, yani bado waweze kwa sababu hiyo ni taasisi moja tu na imechukua sehemu kidogo, lakini bado tunahitaji hizo tani milioni 1 zilizobaki ziuzwe sehemu nyingine nyingi tu.
Tani milioni 1 nyingi sana.
Yeah.
Bwana Malembo, unasema nini kuhusiana na huo upungufu?
Naam.
Tani 36,000 ni chache, amesema mkurugenzi hapa. Zimebaki tani nyingi ambazo bado wakulima wanazo katika mikono yao.
Lakini labda niseme sio kwamba ninasema kwamba zimebaki, biashara inaendelea sasa hivi.
Biashara
Tuweke vizuri haya mambo. Bado wakulima wetu wanaruhusiwa sasa hivi kuuza mahindi nje. Hamna data ambazo ziko sahihi kwamba sasa hivi yameenda kiasi gani, lakini bado zinakwenda. Kwa mfano nakumbuka
Viwango Tanzania TBS, Mamlaka Mapato nchini TRA, Shirika la Reli Tanzania TRC na Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari TPA kuhakikisha wanaondoa urasimu wa kuharakisha ununuzi wa mazao yaliyonunuliwa.
Mjipange wale mchwa waliokuwepo NFRA, usijali umri wao, usijali kukaa kwao kwa NFRA, watoe. Wale ambao huna uwezo, mwambie naibu waziri, katibu mkuu na waziri mhusika awatoe. Wale mnafikiri mpaka mimi ndio wa kuwatoa, mimi hata ukiniambia leo, kesho watakuwa hawapo.
Aidha, Rais Magufuli amewataka NFRA kuhakikisha inakuwa na nidhamu katika matumizi yake ili kuleta tija katika utendaji.
Hizi tonnage zinazohitajiwa na WFA wapeni, hata wakitaka tani 100 wape, kwa sababu wanalipa pesa. Ninyi nendeni mkapelekee wakulima kule. Inakuwa seko ambayo ina rotate. Mtakuwa mmewapa motivations wakulima wetu kwa kupata fedha kwa wakati mwafaka.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkazi wa WFP hapa nchini Michelle Dunford amesema mahindi hayo ni sehemu ya tani 160,000 za chakula zenye thamani ya shilingi bilioni 132.2 zilizonunuliwa na WFP nchini Tanzania katika kipindi cha mwaka 2018, ikiwa ni ongezeko la kutoka shilingi bilioni 63.6 ilizotumika kununua chakula katika mwaka 2017. Shughuli hiyo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka Wizara ya Kilimo, taasisi za serikali na wageni ambao ni WFP. WFP itanunua tani 36,000 zenye thamani ya shilingi bilioni 21 kutoka NFRA.
kabisa. Lakini nimemsikiliza rais akizungumzia kuhusiana na wakala wa taifa wa hifadhi ya chakula NFRA, akisema bwana, kama kuna shida pale muondoe wale manguli ambao labda wanahisi wenyewe ndo visiki, wamepigiliwa msumari pale hawezi kuondoka. Na maana pale inaonekana kuna shida. Mkurugenzi, mmekuwa mkifanya kazi kwa pamoja na wakala hawa, kuna shida pale kwani?
siwezi kuizungumza sana hii kwa sababu siko kule ndani.
Ndio.
Unajua sisi tuko nje. Tunataka kuona matokeo. Kwanza tunapongeza sana Mheshimiwa Rais kwa sababu amelishughulikia hili swala na tulikuwa tunasema kwamba unajua kuhamasisha uzalishaji sio lazima uwape wala wakulima pembejeo. Kama alivyosema mwenzangu, mara nyingi wanatumia sana hela zao katika kuendesha kilimo.
Ndio.
Wanatakiwa wajengee tu mazingira mazuri kusudi zile juhudi zao sasa watakapopata kile wamekivuna basi wazione. Na ndio kitu ambacho Mheshimiwa Rais na serikali yake nadhani wamekifanya kwa nguvu kubwa. Sasa nadhani wao ndani ya serikali wanaweza wakajua kama kuna shida wanaweza wakajaribu kuadjust kuhakikisha kwamba hizo fedha zinatumika vizuri na kila kitu.
Lakini mnahisi kwamba hawa wakala, lakini wakala wanafanya kazi zao inavyotakikana, kwa sababu umeona kauli ile pale.
Ya, mimi nishai kufanya kazi Wizara ya Kilimo. Nafahamu challenge ya wakala kubwa moja ni wana challenge mbili kubwa kabisa. Challenge ya kwanza ni kwamba hawana maghala ya kuhifadhi.
Ni kidogo. Unajua hii nchi inatakiwa ihifadhi angalau tani milioni 1. Na kwa kusuasua twende angalau 700,000 ili kusudi tuweze kujitosheleza kwa chakula kwa ajili ya food security, kusudi hata ikitokea njaa kwa miaka mitatu minne mfululizo tunaweza kusupply chakula.
Tunaweza
Lakini challenge ya pili ambayo ipo ni kwamba ni fedha za kununulia kile chakula. Kwamba sasa kwa sababu lazima wakinunue kwa wananchi, hata hivyo wanavyouza kwa WFP ni kwamba ni lazima kwanza wakinunue alafu ndio wakiuze. Sasa zile fedha, kwa sababu serikali inakuwa na vipaumbele vingi, mara nyingi hawezi kupata zile fedha ambazo wanazitaka. Kwa mfano mwaka jana hawa wana uwezo wakanunua tani angalau 200,000 kwa mwaka, lakini wanaweza wakapata fedha za kununua labda tani 80,000, 60,000. Kwa hiyo hizo nadhani changamoto ambazo ziko ndani ya serikali, nadhani sasa Mheshimiwa Rais ameshaliona hili, na sasa hivi kama wakishapata contract, kama watapata contract ya kuuza tani 100,000, basi wanaweza nadhani hata serikali ikaangalia namna kuwapatia hizo hela ili kusudi wazinunue na kufanya hiyo biashara ya.
sawa sawa kununua.
Kwa hiyo changamoto zao kubwa ni mbili, ya kifedha na pili miundombinu ya kuhifadhi kile ambacho wanakinunua.
Na Bwana Malebo, ulikuwa unasema nini kuhusiana na jambo hili ama hii hotuba ambayo umesikiliza hivi punde?
Naam. Nadhani kwanza Mheshimiwa Rais ametoa msisitizo kwa taasisi kwamba inapaswa ijitathmini, lakini ukiangalia nini anamaanisha Mheshimiwa Rais, anamaanisha wasaidiwe wakulima, kwa sababu ile ni taasisi ya kusaidia wakulima. Kwa hiyo anasisitiza, pengine anashindwa kwenda moja kwa moja kwamba mkulima aliyeko kule Chato kijijini anayelima mahindi, aliyeko Mwanza Magu kule anayelima mahindi asaidiweje. Kwa hiyo nadhani sehemu kubwa ya hotuba yake ilikuwa ikisisitiza kwamba pengine kuna watu wanaokwamisha hizi juhudi ambazo zinafanyika sasa, wasijione wao kwamba wamekaa pale kwa muda mrefu. Ndio maana amejaribu kusema haijalishi wamekaa kwa muda gani NFRA. Kwa hiyo na sehemu kubwa mimi naiona kwenye hotuba yake kwamba ilikuwa ni kusisitiza, na ukiangalia anaonyesha ile dhati ya kumsaidia mkulima wa nchi. Naam.
Mkurugenzi, Bwana Malembo alizungumzia kuhusiana na balozi zetu, namna ambazo zinapaswa kufanya shughuli zao, hasa shughuli za kuhakikisha zinatafuta masoko, zinawatafutia masoko wakulima wa mazao mbalimbali na kuwa na soko la uhakika, na hilo soko liwe linaangalia mazao ambayo yanatakikana. Lakini wewe umekuwepo katika wizara na umekuwepo na hivi sasa upo katika baraza la hapa nchini, mabalozi ambao wako hapa wanawakilisha nchi zao hapa, mnakutana nao?
Ya, hii kitu ambayo actually wanaita diplomacy economy. Yani ni kwamba unajua mabalozi hawa wanapotuwakilisha kwenye nchi kule, pamoja na mambo mengine yote, ni kama vile tumewatuma, kama vile mtu una njaa halafu umebakiza chakula kidogo, nasema bwana, hebu nenda kahemee kwa jirani huko.
Yes.
Unategemea sasa akienda kule atakuja na kitu. Kwa hiyo ndio economic diplomacy, kwamba mabalozi wetu wanapoenda kule mahali walikochaguliwa kwenye hizo nchi, waangalie namna gani ambavyo wanaweza kaisaidia nchi yetu kupata au kuuza vitu kwa ajili ya kuendeleza uchumi wa nchi. Kwa hiyo hili linafanyika hata sisi pale ofisini kwa mfano, almost kila mwezi tunapata mabalozi mbalimbali wanakuja kuulizia. Kwa mfano tulikuwa na balozi wa Misri ametuma ile economic attaché wake, kwa sababu hizi balozi zina kitu wanaita economic attaché. Yaani kuna mtu ambaye anahusika na masuala ya kiuchumi, na zingine unakuta mambo ya kijeshi, na kuna mtu anayehusika mwambato wa kijeshi anahusika na mambo ya yani.
Economic attaché. Uchumi tu.
Kwa hiyo kwa upande wa uchumi wapo wanakuja. Kwa mfano Misri walikuja pale wakawa wanaulizia namna gani ambavyo pengine wanaweza wakauza bidhaa zao Tanzania. Na sisi tukawaambia bwana, lakini sisi pamoja na hayo lakini tunawaunganisha sana wadau wetu mbalimbali. Kwa mfano sekta ya nyama pia tuna nyama sisi tunataka tuuze na sisi mifugo yetu na nini. Kwa hiyo tukawapeleka tukawaunganisha na bodi ya nyama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anachosema mwenzangu ni kwamba ni kweli kwamba sisi tunaona jinsi mabalozi wa hizo nchi nyingine walioko Tanzania wanavyohangaika kutafuta masoko ya bidhaa za nchi zao, na sisi kwa kweli mabalozi zetu wanatakiwa wafanye hivyo hivyo. Lakini nimeona pia kuna balozi mmoja alienda kule mkoa wa Simiyu kule mambo ya pamba kule, alishaleta balozi wa Tanzania nadhani sijui nchi gani, nadhani Uturuki, kitu kama hicho, kwamba wasa waje waanzishe viwanda vya pamba vya kutengeneza nguo kule nani. Kwa hiyo napongeza, ni vitu sasa inatakiwa kila balozi aweze kufanya vitu kama hivi. Kama hivi hata Kenya hapo jirani tuna balozi. Kwa hiyo tunapokuwa na mahindi kama haya hawezi kuhangaika kutafuta masoko na nini. Lakini ni lazima tuwe kitu kikubwa ambacho sasa tunamisi hapa. Tunatakiwa tuwe na sustainable policy. Yaani tuwe na sera ambayo haibadiliki badiliki. Kwa sababu hata wale mabalozi tutawafrustrate.
Sasa.
Kama leo balozi wetu amehangaika kutafuta soko labda la mahindi mahali fulani, afu kesho na kesho kutwa tayari anaambia hatuwezi kufanya tena vile, tayari wanapata frustration. Kwa hiyo ni lazima tuwe na policy ambayo iko very very stable.
Tunapokwenda kuingia mikataba kwamba sisi bwana tutakupa hiki kitu, basi lazima tutekeleze vile. Tunapokuwa na shida. Ndio maana tulikuwa nasema kwamba kwa mfano wa chakula, kama hawa NFRA wataweza kununua tani 500,000 angalau, wakazihifadhi zikawa ready kwa ajili ya disaster yote inayotokea ya chakula hapa nchini, tunaweza tukafanya mikataba ya kuuza chakula nchi ya nje bila shida yoyote.
Ndio, ndio.
Hata kama kuna ukame, wakulima wetu bado wataendelea kuuza wale ambao wamepata chakula, kwa sababu wale ambao wanakosa tunachukua chakula kwenye grain reserve yetu tunawapatia. Wakati huo tunaendelea kutekeleza mikataba yetu kama kawaida. Lakini tusipokuwa na hiyo stable policy itatusumbua baadaye, mikataba yetu itakuwa haiaminiki aminiki. Yeah.
Kwa
Nilikuwa naongea kwa mfano jana na mtu mmoja wa horticulture. Akaniambia, nikamwambia kwa nini sasa tunashindwa kuuza mboga kama nilivyosema mwenzangu, hatuuzi mboga sana. Akasema Tanzania, nchi nyingine kwa mfano kama hizi nchi za kusini mwa Amerika zinapewa mikataba kule Europe ya kuuza mboga. Lakini nchi za kwetu kama Tanzania hazipewi, kwa sababu wanasema tukiwapa mikataba nyie hatuna uhakika kwamba mtatekeleza, mnaweza mkabadilika badilika hapa katikati. Kwa hiyo sasa unaambiwa wao wanaita gentleman agreement. Wao wanakubaliana kwamba bana, mtatuletea makaratasi, lakini hakuna contract. Kwa sababu ya ile kubadilika badilika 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 ile. Kwa hiyo wanakosa kupewa mikataba kulinganisha na watu wa nchi nyingine ambazo tayari kwa hiyo ni lazima tuwe na stable policy ambayo haitabadilika kabisa kwa muda wa miaka.
Yes, yes.
Unajua policy inaweza kwa miaka 5 mpaka miaka 10. Mnatekeleza kile ambacho mmeshakiweka kwenye, sio kubadilika badilika hapa na hapa. Yeah.
Inaleta tabu.
Yeah.
Sasa bado tuko kwenye mahindi.
Naam.
Hatua hii sasa ya kuingia mkataba na shirika kubwa la duniani linatambulika kimataifa, unafikiri sasa inatupa mwanzo mzuri wa kupenyeza katika maeneo mengine kimataifa?
Naam. Ni hakika, lakini pia niboreshe kwa mwenzangu hapa ama niongeze kitu kwenye eneo hilo la mabalozi.
Sawa.
Unajua nchi yetu kama tuna kwa mujibu wa taarifa za serikali sasa hivi ni 67% ya wananchi wa nchi hii wanajishughulisha na kilimo. Sasa kama wanajishughulisha na kilimo, maana yake hii nchi ni ya wakulima na wafugaji. Tunapaswa kuwakumbusha wananchi, tunapaswa kuikumbusha dunia kila leo kwamba mimi nadhani hata tungekuwa tukiamka asubuhi vyombo vya habari. Leo tunaamka asubuhi vyombo vingi vya hata printing media ya magazeti, kwa sehemu chache mno utaona wanaongelea kilimo, wakati future yetu leo ni kwenda kwenye uchumi wa viwanda, na uchumi wa viwanda unafungamanishwa na sekta ya kilimo.
Wa viwanda. Ndio.
Maana yake tulikuwa tunapaswa kila leo tukumbushane. Toka dunia imeumbwa, kila leo tunaenda makanisani, tunahubiriwa yale yale. Ina maana tungeanza kuhubiriwa labda kitabu cha Mwanzo mpaka Mathayo mpaka Ufunuo, tungekuwa tushamaliza, lakini huwa tunakumbushwa. Sasa hata kwenye sekta ya kilimo tunapaswa. Ameongelea sekta ya mboga mboga. Kilimo kinakuwa kwa 3.6%, lakini sekta tu ya mboga mboga inakuwa kwa 12%. Maana yake leo sekta ya mboga mboga inatengeneza ajira kwa vijana wengi. Na sisi tunafanya tafiti zetu. Leo mpaka 2022 kutakuwa na hoteli za nyota 5 zinazojengwa mpya, na nyingi zitajengwa Zanzibar, Dar es Salaam na Kilimanjaro. Hizi hoteli zinahitaji fresh mboga mboga, lakini changamoto wanaokutana nayo, wanakuja kuwekeza hoteli hapa, lakini wanaagiza mboga mboga nje. Maana yake unatangaza kukuza utalii kwamba wageni waje, lakini unashindwa kujua unapaswa kukuza sekta ya kilimo. Kwa hiyo hizi wizara, sekta, wizara ya kilimo, viwanda, sijui uwekezaji, sijui hiyo utalii, ni vitu ambavyo walitakiwa wao wanakuja na vitu vya pamoja.
Ya kilimo, wizara ya viwanda na biashara, kuna uwekezaji.
Yaani unapoongelea kukuza sekta ya utalii, unaachaje kuongelea sekta ya mboga mboga na matunda?
Yeah.
Mfano, unapoongelea kwamba itajengwa labda hoteli Zanzibar, nature ya wageni wanaokuja labda Zanzibar wanatoka zaidi bara gani? Lile bara, je, wanahitaji nyama nyekundu, nyama nyeupe, wanatumia sana mboga mboga, ni mboga za aina gani? Sasa wewe unarudi huku kwa wananchi wako, kwa wakulima, unawahamasisha. Sasa uwekezaji hapo wanaingia Malembo na akina aina ya Malembo, baraza la uwekezaji, hamasisheni watu walime mboga mboga, lakini kwa ubora huu watanunua mboga mboga kwa ubora huu. Sasa hii la mahindi tulichukulie kama picha ya kwenye sekta nzima ya kilimo. Linafungua picha, make uwepo wa WFP Ni sura ya dunia. Lakini isiishie tu sasa kuonekana ni sura ya dunia. Tunaboreshaje zaidi? Tumetembea kwenye nchi zingine ambazo leo Dangote anaenda kuwa supplier mkubwa wa mchele Afrika, lakini eneo analoenda kulitumia katika kilimo cha mchele ni eneo dogo. Sisi tunatumia ili eneo la kwenye kilimo cha mahindi ambalo karibu watu milioni 4.5. Je, hali ya wananchi hawa watu milioni 4.5 kwenye sekta, kwenye kilimo cha mahindi ikoje? Kwa hiyo bado hapo kuna changamoto, na nadhani sasa kupitia mabaraza kama haya yaone namna gani anaweza akashirikiana.
Kama
Maana kuwa na baraza lenye watu milioni 4.5 ni kubwa sana, ambao wakikupa changamoto na mahitaji yao ni rahisi kwenda na kuona sasa unawezaje kufika mbele zaidi.
ni kubwa sana, ni kubwa sana. Mkurugenzi, umesikia maneno hayo kuhusiana na Malembo anaposema.
Ya, ameongea mambo mazuri, na kwa mfano tu mimi mwenyewe mwaka jana tumeshiriki katika kufanya utafiti wa namna gani ambavyo sekta ya utalii ukuaji wake unavyoweza kusaidia. Na hiyo taarifa ipo, tutai-upload kwenye website muda sio mrefu. Tulishaimaliza. Tulifanya pamoja na shirika la Umoja wa Mataifa linaitwa UNCTAD. Yani ni shirika la kukuza biashara duniani. Makao makuu yake kwa Uswizi. Walikutoa approach tukafanya hiyo kazi. Ni kweli tulikuja kuona kwamba kuna shida kubwa, haya mahoteli yapo yanaendelea yanakuwa kila wakati, lakini kinachoenda kwa mkulima ni kidogo. Na tatizo lake ni moja tu, ni dogo sana. Ni ule ubora wa zile standard ya vitu ambavyo unazalisha.
Sasa.
Kwa hiyo tunategemea sisi kama baraza sasa tuanzishe mradi mwingine pamoja na hawa watu kwa kushirikiana, namna gani wakulima wetu wanaweza kuwa trend wakazalisha vile vitu kwa ubora ule ule ambao unaotakiwa. Ili kusudi sasa baadaye tunaunganisha na haya masoko, alafu na tuna suggest kwamba ili kukuza hicho kitu, yale mahoteli ambayo yatakayokubali kununua vile vitu vya wakulima locals yatapewa special, yapewe special, na ile shirika la Umoja wa Mataifa linajaribu kukubaliana hilo, wapewe special kama certificate kwamba hawa unakwenda Dar es Salaam kulala kwenye nyota 5 kwenye hoteli A, na kuna hoteli nyingine B na yenyewe nyota 5, lakini hoteli A hii inanunua vitu kutoka locals.
Yes.
Kwa hiyo utakapotumia hela yako, wale watu wa Tanzania, wale wakulima wadogo wadogo watafaidika. Na hii ni hoteli nyingine ambayo inanunua vitu kutoka nje. Kwa hiyo ukinunua, ukilala pale, ili kusudi sasa watu wengi kutoka nje ambao wana mapenzi mema. Unajua kuna watu wengi ambao wanapenda maendeleo ya watu wadogo wadogo. Watakuja, watakuwa wanalala kwenye zile hoteli. Kwa hiyo tutakuwa tunatengeneza masoko sana kwa wakulima wetu.
Nakushukuru sana Mkurugenzi Timothy Mbaga, na kushukuru Malembo. Tupate mapumziko mafupi. Na sasa tukirejea, kuna hili jambo ambalo limekuja hivi karibuni la swala la wakulima na wao kutambuliwa. Kupewa vitambulisho.
Yeah.
Tutalizungumza hivi, tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea hapa studio. Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet, tunaendelea na tunamalizia malizia dakika chache zilizobakia, tuko tukizungumzia masuala haya makubaliano kati ya Tanzania na shirika la chakula duniani, mkataba ulioingiwa hivi karibuni ambapo Tanzania itaanza kuuza mahindi yake kwa shirika hilo la chakula duniani. Tumefahamu vema kupitia wataalamu wetu namna mchakato ulivyokuwa na namna ambavyo wakulima wamepokea jambo hilo na nini hasa ambacho sasa baada ya haya kifanyike ili kusaidia wakulima kuuza zaidi na zaidi tani hizo nyingine nyingi ambazo zimebakia. Na sasa kuna jambo lingine hivi karibuni limeibuka, ni swala la wakulima kutambuliwa. Unakumbuka Rais aliwatambua wafanyabiashara ndogo ndogo wa machinga kwa kuwapa vitambulisho na kusema kwamba kila mfanyabiashara ambaye atakuwa na mtaji wa shilingi milioni 4 basi apewe kitambulisho, afanye shughuli zake pasipokuwa na bughudha na asilipishwe kodi yoyote ili kuweza kukuza mtaji wake. Na sasa jambo hilo limegeukia kwa wakulima. Kuna taarifa kwamba wakulima wao na wao wanatafutiwa namna ya kutambulika. Watavalishwa vitambulisho. Sasa watatueleza wataalamu hawa vitambulisho. Vitambulisho ni vya nini sasa? Kwa nyie mtanieleza, mnashiriki mambo hayo. Mimi sifahamu.
Naam.
Nyie mtanieleza. Nianze kwa mkurugenzi.
Labda niseme hili swala la wakulima kutambuliwa ni swala ambalo linafanyika karibia duniani kote.
Sawa.
Kwa sababu unapofanya kilimo kama biashara, hata wewe unapofanya biashara lazima uwe na leseni. Kitendo cha wewe kupewa leseni maana yake tayari unatambuliwa. Na watu wana wasiwasi kwamba pengine wanaweza watu waka abuse, yani ikatumika vibaya.
Lakini kama itatumika kama inavyotakiwa kufanyika kwenye nchi nyingi sana zinafanya, ni karibia nchi nyingi sana zinafanya registration ya wakulima. Hili litasaidia sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu usipowatambua wakulima, tatizo ambalo tunalo kubwa kwenye hii nchi, tuna data ambazo sio realistic. Unapokuwa na data ambazo sio realistic, unakuwa na maamuzi ambayo sio realistic. Kwa mfano, hata maamuzi ambayo tunasema kwamba tunafanya hii, tunazuia tusiuze chakula nje, ni maamuzi ambayo pengine yanatokana na takwimu ambazo sio halisi sana. Na mwaka jana mwezi wa 12, ya mwezi wa 12 kama mwezi wa 12 au 11, wizara niliona hata sisi tulishirikishwa, Wizara ya Kilimo imepata usaidizi wa AGRA, ili ni shirika kubwa la kusaidia kilimo kwenye bara la Afrika, ili kusudi waweke mfumo wao wa takwimu vizuri, ili waweze kupata decision ambazo. Sasa hizi takwimu nzuri na za ambazo ni realistic unazipataje? Hutaweza kuzipata kama hutakuwa na registration ya wakulima.
Sawa.
Kwa sababu unajua farmer registration sio swala la kutoa vitambulisho tu, hapana. Ni database ambayo ina mambo mengi. Itaeleza unalima zao gani, unalima kiasi gani, itaeleza ages, itaeleza hasa zile mnapotaka kufanya maamuzi ya kisera, mnachukua zile data. Kama ni, na hawa wakulima wanatakiwa wasiandikishwe tu kiholela katika kila zao. Kama ni wakulima wa korosho, sasa hivi tunaona kuna fujo sana kule kwamba wewe si ulikuwa una shamba, wewe huwezi kulipa, huwezi kufanya. Hii yote inatokana kwamba hapakuwa na registration ya wakulima wale. Lakini kama kuna registration na database ipo, inakuwa ni rahisi kufanya intervention zozote zile.
Inakuwa ni rahisi kuwatambua.
Kama unataka kuwapa subsidy, kwa mfano sisi Wizara ya Kilimo, wakati niko pale wizarani, walileta mfumo wa pembejeo za vocha. Watu wali abuse, walitajirika kwa sababu walitumia huo udhaifu, kwa sababu hamna mkulima anayetambulika. Kwa hiyo hili swala ila sasa lina changamoto zake ambazo inabidi sasa serikali hiyo imejiandaa nazo. Kwa sababu kumbuka kwamba kwa mfano wakulima wengi wanalima kufuatana na jinsi wanavyofaida, wanapata faida. Mimi leo nimelima mahindi, nikiona hayalipi, kesho naenda nikalima zao jingi dengu.
Dengu.
Kwa hiyo ni lazima ule mfumo atakaoweka uwe very flexible. Nchi nyingi nilikuwa najaribu kuangalia kwenye nchi nyingi zinafanya review hata mara tatu kwa mwaka kuona kwamba tumebadilika hapa kiasi gani hapa. Lakini ni mfumo ambao kama utatumika vizuri, vizuri utakuja kufanya sasa serikali iweze kuhudumia vizuri sana wakulima wake, wafugaji wake, na kwa kuanza pengine wangeanza na mazao machache, hasa haya mazao ya kipaumbele waliosema, haya ambao tayari mengine yana registration. Kwa mfano ukienda kwa zao la tumbaku, tumbaku wanajua kabisa wakulima wangapi wanazalisha kiasi gani, na hata kabla mkulima wa tumbaku hajaenda kulima tumbaku, hajachukua jembe akaweka begani kwenda kulima, ameshajua kwamba mimi nimetakiwa nilime kiasi fulani nizalishe kilo hizi hapo. Wote wanajua na pembejeo yake ishafahamika. Kwa hiyo ndio maana unakuta tatizo la tumbaku ndio wale mchwa wanaokuibia vyama vya ushirika vinaibia wakulima, lakini wao wana mfumo mzuri. Sasa huo mfumo ungetakiwa uende kwenye mazao angalau, alafu tukiona unaenda vizuri twende kwenye mazao mengine pia. Lakini ingetakiwa kila zao liwe, na sio kwa kwenye kilimo, tuna mifugo vile vile tufanye. Na hasa watu wengi wanaogopa kwa sababu unajua kuna masuala ya kodi, wanafikiri labda pengine kutakuwa na mambo, na wakati mwingine inakuwa hivyo kweli.
Kwa hiyo kuna hofu kumbe.
Ndio maana watu wanakuwa na hofu kwamba sasa tunakuwa registered, huenda sasa baadaye kesho na kesho kutwa tukaanza kuambiwa sasa wewe unajua hivi na hivi, kodi na ndio maana tulikuwa tunasema hata najua sasa hivi kuna kitu wanaita crop cess. Na ndio maana inaogopesha wakulima wengine kwamba sasa unajua ukilima ukipata kilo 100 ni lazima ulipe 3% kama ni zao la biashara, kama ni zao la chakula 2%. Tulikuwa tunafikiri kwamba pengine ingefika mahali fulani hii kodi hii ya mazao iondoke, kwa sababu imekuwa ni kero, kwa sababu sehemu nyingine unakuta mtu analipa zaidi ya mara mbili mara tatu.
Iondoke.
Unalipa kwenye wilaya A, ukisafirisha mazao kufika kwenye wilaya B unakuta gate unakwambia wewe. Kwa hiyo mambo haya yana confuse. Wangefika mahali fulani kama kuna uwezekano uchumi kama una uwezekano kuwa mzuri kidogo, tungeondoa hii kero afu tuangalie namna ambavyo ya kuboost kilimo, tutauza sana nje, tutafanya, tutarudisha hizo hela tu. Yeah.
Bwana Malembe, unasemaje kuhusiana na zoezi hili la uandikishaji?
Kwanza mimi nimpongeze Mheshimiwa Hasunga, toka ameteuliwa kuwa waziri kuna hatua kadhaa ambazo anachukua kwenye sekta yetu ya kilimo. Tunampongeza kwa sababu tunafuatilia kazi zake. Lakini nadhani anapaswa awasaidie wakulima kuwafafanulia lojiki zaidi ya kutaka kuandikishwa ni nini. Nitasema hapa kwa upana kidogo.
Kwamba kuna mikakati mingi ambayo sasa hivi inaendelea katika sekta ya kilimo. Hivi karibuni mwaka jana Rais alizindua mpango wa kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili ya ESDP awamu ya pili. Lakini mpaka inatengenezwa, unatengeneza ule mpango ulizingatia mikakati ni pamoja na kupata data ya wakulima. Katika ule mpango inaonyesha wakulima ambao wanalima kwa ekari moja mpaka ekari moja mpaka 4.6 wapo, ina maana ni wa chini. Lakini wapo wanaoanzia ekari 1.46 mpaka ekari 5. Hao wanakadiriwa kuwa 69%, yani wanachangia kwenye shughuli za kilimo kwa 69%. Lakini wapo wanaolima kuanzia eka 5 na kuendelea, hao wanachangia shughuli za kilimo kwa 20%. Kwa hiyo watu wa kati na wa juu wanatengeneza 69% ya shughuli zote za kilimo nchini. Sasa ina maana ile tayari ni database ya wakulima wa nchi. Lakini hilo moja. Pili, sasa hivi tunahamasishwa na tuko kwenye kipindi cha kujiandikisha ili kupata vitambulisho vya taifa. Unapoenda pale unaingiza taarifa zako. We ni mkulima, we ni mfanyakazi. Kinachokosekana ni mkulima unalima nini. Lakini kwa jiografia ya nchi yetu, watu wanalima kwa kanda, lakini wanahamahama pia. Leo ukiwa Mbeya moja kwa moja anajulikana ni mazao gani nalima, lakini unaweza ukalima Mbeya ukaona hapa bwana naona hamna matokeo, ukaenda kusini ukaenda kulima nini, korosho. Kama ulijisajili kama mkulima wa mahindi ama mpunga, leo unaenda kwenye korosho, ina maana kuna mwingiliano hapa. Sasa mimi nadhani kuna kila sababu ya waziri na timu yake kusaidia kueleza ili iondoe hiyo. Kwa sababu gani? Usipowaeleza vizuri wakulima hawa kwamba kwa nini tunataka tuwasajili. Maana ukiangalia logic ya mheshimiwa waziri anasema iwe rahisi kuwahudumia. Unapotaka kuwahudumia wakulima, sidhani kwa sehemu kubwa kama unahitaji namba. Kwa nini pia na si namba? Moja, wakulima wa nchi wanajulikana. Leo tunaambua wao ndio wanachangia 29% kwenye pato la taifa.
29%.
Yes, lakini kilimo kinakuwa kwa 3.6%. Maana tayari obvious changamoto za kwenye sekta ya kilimo ziko wazi. Labda sasa mimi nadhani kuna kitu kizuri. Pengine tuwape muda ama tumpe muda waziri atafafanua kwa logic kuonyesha kwamba ni nini hasa kinakusudiwa kwa ajili ya kuwasajili hao wakulima. Na
Sawa sawa. Sawa sawa Malebo, Mzee Mbaga.
Nilikuwa nasema kwamba ni kwamba tu kwa kifupi hili swala linaonekana geni kwa sababu sisi kama Tanzania tumechelewa sana. Kwa kweli nchi karibia zote zinazotuzunguka wakulima wamekuwa registered. Lakini sasa sisi tumechelewa, na ndio maana na mambo mengi kama huyu wazo lake kidogo na mimi nalikubaliana nalo, kama tungeweza pia hata ule mfumo wa ukaboreshwa ule wa nani wa vitambulisho vya kiraia unaweza ukaboreshwa ule ukatumika, ni jambo jema. Lakini all in all ni kwamba tunatakiwa kwa kweli wakulima wetu watambulike, kwa sababu tusipofanya hivyo kila mkakati tutakaofanya kuwasaidia wakulima utakwama. Tukisema tuwape mbolea utakwama. Tukisema hata tuwape subsidy ya price, kwa sababu nchi nyingi wakulima bei zinapodondoka huwa wanapewa fidia. Tumeona hata Kenya ng'ombe walivyokufa pale walipewa fidia, lakini wanapewa kwa sababu wanatambulika. Sasa unapokuwa huna mfumo wa kuwatambua, inapofika kwenye kile kipindi watu wezi wanachukua hiyo chance sasa.
Hiyo fursa.
Hiyo fursa inakuwa sasa ni fursa. Bana, kuna maafa mahali fulani tunaenda kuwasaidia wafugaji au ni wakulima, zile hela zinaliwa. Lakini tukiwaweka kwenye database kuna shida, kuna raha, lakini tunao hata kuwatafutia masoko anaposema mambo ya ubalozi na kila kitu. Saa nyingine nikwambie ndugu mtangazaji, tunazungumza kwamba tunahitaji masoko. Kuna wakati mwingine masoko yanapatikana, yale mazao hayapo. Yaani jinsi ya kuyapata, kujua nani amezalisha kikweli kweli
Hujui nani
umeona hata kwenye muhogo.
nani. Una idadi tu, unajua bwana tuna watu fulani, tuna watu kadhaa bwana wanalima hivi, tuna hii. Ukisema sasa nani sasa alete?
Nani
Humuoni, huna database. Yani inakuwa ngumu. Kwa hiyo ni muhimu sasa hili swala kama anavyosema mwenzangu, Mheshimiwa Waziri alieleze vizuri, watu waelewe, wasije wakafikiri kwamba hii inafanyika kwa sababu ya kuwatoza kodi zaidi au nini, maana wataanza kutoa taarifa za uongo na vitu kama hivyo. Lakini ni jambo jema na tumechelewa sana katika kufanya swala. Sisi Baraza la Kilimo zaidi ya miaka 10 tulikuwa tunapiga kelele kwamba lazima wakulima watambuliwe, wafanywe registration.
watambule.
Yes.
Kwa hiyo Taarifa hii imekuwa ni nzuri kwenu.
Ni taarifa nzuri, lakini inahitaji, kwa sababu ni kitu kama kinaonekana kama kigeni na juzi na kimecoincide sasa tena na hii ya vitambulisho vya wafanyabiashara. Kwa hiyo watu wengine wanakuwa na mindset kwamba ni sasa ni kupewa na wewe kitambulisho kwamba labda pengine ukalime shamba mahali popote pale unapotaka na nini. Kwa hiyo hapa, lakini inahitajika sasa hivi labda pengine hata sisi tuko tayari kama baraza kushirikiana na serikali katika kutoa elimu zaidi, na tutaomba pengine kama watatupatia muda tukakaa na wao na sisi tukauliza vitu ambavyo tunataka tuvielewe vizuri ili kusudi tukasaidia nao kulieleza vizuri hii swala.
Lakini mapato yakizidi milioni kadhaa.
Lakini kwa ujumla wake ni jambo ambalo kama litafanyika vizuri litakuwa jambo jema ambalo litasaidia angalau serikali kuweza kuwasaidia watu wake.
Itasaidia wakulima. Sawa sawa. Haya, huyo ni Timso Mbaga, mkurugenzi wa sera na mipango Baraza la Kilimo Tanzania.
Timothy.
Timothy Mbaga akitoa ufafanuzi mzuri kabisa hasa kuhusiana na vitambulisho vile ambavyo vimetangazwa na Waziri wa Kilimo kwamba hilo zoezi litaanza hivi karibuni la kuwatambua wakulima kwa nafasi zao na mazao ambayo wanazalisha. Malembo Lucas niko naye hapa, tuna dakika chache za kumalizia malizia. Niwape kidogo dakika moja moja, tuhitimishe mazungumzo yetu ya siku ya leo kwa ujumla wake tunasema tu sum up, tu summarize ama tuyaeke sasa kwa ufupi wake ya maelezo yetu ili Watanzania waweze kutufahamu vema nini ambacho tulikusudia leo kuwaambia.
Sawa sawa.
Tuanze kwako na Bwana Malembo.
Asante. Mimi tu na jambo kubwa ambalo naweza nikalisema ni mambo makubwa mawili. Moja ni kwamba tunahitaji kwenda kwenye uchumi wa viwanda. Mimi pia ni muumini wa kusema tufike huko, lakini tutafika kwenye uchumi wa viwanda tukiwa tuna malighafi ya kutosha. Hivyo basi tunatakiwa tuboreshe kwenye sekta ya kilimo, lakini pia kwa Watanzania hususan vijana hata wanaomaliza vyuo wanadhani shughuli ni kwenda kuajiriwa. Sekta ya kilimo ndio mwajiri mkubwa. Hakuna sehemu isiyo na changamoto. Waje shambani. Shamba ndio linaweza ikawasaidia. Wanaweza wakaanza kwa kulima matembele, wanaweza wakaanza kwa kulima mchicha, wanaweza wakaanza kwa kufuga kuku 100, 200 na mwisho wa siku wakatengeneza vipato, kulikoni kukaa wakisubiri tu ajira za maofisini. Kwa hiyo sekta ya kilimo ni sekta ambayo inaweza ikaajiri namba kubwa ya watu.
Yeah.
Kwa hiyo nazidi tu kuwasisitiza vijana wenzangu kwamba kuna fursa kubwa kwenye sekta ya kilimo, waje huku wasiogope.
Kila mwaka hivi vyuo vyetu vinatoa na wanafunzi wangapi wa graduate kila mwaka?
Kuna karibu milioni 1 ukichukua vyote, lakini wanaoajiriwa ni wachache ukilinganisha na wanaobaki. Na mwaka jana tuliona TRA walitangaza nafasi chache 400, lakini walienda watu 45,000. Mimi nikawatamani kweli wale, ningepewa nikapelekwa Mto Ruvu huko nikapewa na matrekta na mapembejeo, tukae shamba huko tulime, tutafutie masoko huko tukauze. Yaani wangetoka kwenye interview nikapewa na matrekta na nini, ningeambia sasa tukae hapa bana tulime.
Tulivu. Mheshimiwa Mbaga, unasemaje kuhusu?
Yeah. Sisi kama Baraza la Kilimo kwa kweli tunasisitizia tu kama nilivyosema mwanzoni hapo, wakulima wetu nao wahusike katika hii industrialization tunayozungumza, wahusike na wenyewe katika kuongeza thamani moja. Lakini kikubwa kabisa ambacho tunakisemea na tunaendelea kukisemea siku zote ni kwamba serikali haina hela za kuwatosha kumhudumia kila mtu. Yaani tukisema kila kitu ifanye serikali itakuwa ni shida. Tumeangalia bajeti kwa mfano Wizara ya Kilimo mwaka jana walipewa bilioni 170. Zile ni kama hela za kuwalipa watu mshahara tu wanaofanya kazi kwenye Wizara ya Kilimo. Lakini tunachosema ni kwamba hiyo ni kwa sababu kuna vipaumbele vingi na tunaviona, serikali inajenga reli, inanunua ndege, umeme, kuna vitu vikubwa vikubwa ambavyo vina consume hela za serikali. Sasa tunachosema sisi kama Baraza la Kilimo, hebu tujengewe mazingira mazuri. Tusipewe pesa. Private sector anasema isipewe pesa kiasi cha kufanya kila kitu. Zile taasisi, zile miradi ile mikubwa mikubwa ya public waifanye serikali. Lakini vingine watujengee mazingira tu mazuri. Yaani mazingira mazuri ya kikodi, mazingira mazuri ya kisera, mazingira mazuri. Sasa hivi kwa mfano ukiwa unaanzisha biashara ya kilimo cha maua, una regulator karibia 40 watu ambao mbali mbali ambao sasa lazima upitie mpaka uje sasa uifanye ile biashara. Sasa hivyo vitu vinafanya watu washindwe kuwekeza vizuri. Sasa tunasema wawekewe mazingira, kama ni kulipa kodi walipe, lakini Sehemu za dirisha labda liwe moja tu. Nikienda pale namaliza. Sio naenda kwa huyu, naenda kwa OSHA, naenda PSC, naenda kwa huyu, nakuja kesho kaja huyu, kesho kutoka ingia huyu. Sasa hayo mazingira ndio nataka. Tukije masuala ya masoko, tujengewe mazingira mazuri. Balozi kama hizi tutafutia masoko, tutalima. Mbona kwenye madini hamna mtu anayefundishwa kuchimba, watu wanang'ang'ania kwa sababu soko lake liko halina shida. Kwa hiyo tulikuwa tunasema mazingira mazuri yakishawekwa ya masoko, ya miundombinu, mazingira ya kisera, mazingira ya kikodi, sekta binafsi itaingia mkono. Huo mpango unaozungumza wa SDP2 unahitaji trilioni 13.5, na katika hizo trilioni 13.5 asilimia karibia 60 zinatakiwa zitoke kwenye sekta binafsi.
Sekta binafsi.
Hasa sekta binafsi haitatoa zile pesa kwa sababu kama hujaijengea mazingira mazuri ya kuza. Kwa hiyo tunaomba sisi kwamba kila wakati of course tunakuwa na serikali. Kwa mfano sasa hivi tunaanza masuala ya mchakato wa masuala ya nani, bajeti inaanza tena, tunajaribu kuongelea masuala na kila mwaka wanajaribu kurespond kwa hiyo ndio masuala makubwa ambayo tunataka sana. Business environment ikishakuwa nzuri basi uzalishaji utakuwa mzuri sana.
Business environment itakapokuwa nzuri itavutia wawekezaji. Kwa maana nyingine mazingira mazuri ya uwekezaji yatakapoweka vizuri na serikali, wawekezaji wengi watakuwa wanavutiwa kuwekeza katika nchi husika. Hayo ni maneno akimaliza nayo Mbaga, mkurugenzi wa sera na mipango Baraza la Kilimo Tanzania. Na Bwana Malembo alisema anawatamani wale vijana ambao wamekosa ajira basi waingie kwenye mashamba ili wakafanye shughuli za kuzalisha, kwa sababu kilimo kinalipa, ufugaji unalipa, uzalishaji wa matunda na mboga mboga unalipa. Yuko mmoja anasema ameandika asante sana parachichi, kwa sababu parachichi limemuondoa katika hali ya umaskini. Ameandika magari yake asante parachichi.
Naam.
Huko Iringa tunaambiwa kauza maparachichi.
Eh,
Unajua parachichi ilikuwa nauzika sana nje.
eh. Sawa sawa.
Watu wafanya biashara sana parachichi.
Mm.
Kwa hiyo kapata neema kubwa ya fedha. Hakuna namna nyingine ya kushukuru.
Mm, kabisa.
Asante parachichi.
Sawa sawa.
Nikushukuru wewe mtazamaji kuwa nami tangu saa 12 asubuhi tulipofungua matangazo haya mpaka hivi sasa tunahitimisha. Nilikuwa na mwenzangu Beto Mara ambaye muda mfupi tu baada ya hapa nikimaliza mie atamalizia masuala ya burudani. Asante sana kwa kufuatilia matangazo haya, nikutakie siku njema isiyokuwa na bugdha. Mimi ni Jamal Hashim, tukutane muda mwingine. Asante sana.